Amana.
Nishike mkono nivushie amani.
Nishike mkono.
Nivushie amana.
Chalamila hapa anaongea kitu hapa.
Sasa Mheshimiwa RC anaendelea hapa.
Ndio.
Anaendelea.
Ya, kwa hiyo nilikuwa nataka tu kusisitiza kwamba ni muda wa sisi wa Tanzania kuachana na yale mawazo ya wachache ambayo huwa wanadhani serikali inaweza kufanya kila kitu.
Ndio. Ndio.
Ni muda mwafaka sasa wa kuweza kuiunga mkono serikali ili tuweze kuboresha hizi sekta za afya kwa pamoja. Na mkiangalia kwa dhati kabisa kwa sasa tuna hospitali kubwa za mkoa za rufaa tatu, kwa maana Temeke, Ilala, kwa maana Temeke, Amana pamoja na Mwananyamala. Lakini tumeisample hospitali hii ya Amana kwa vigezo kadhaa. Kwanza kwa sababu ya population kubwa sana, lakini kwa sababu ya historia yake, lakini zaidi pia kwa sababu tayari kumekuwa kuna mwendelezo mzuri sana wa wadau. Na mdau mmojawapo ambaye alishawahi kutushika mkono sana ni mkurugenzi wa Camel Oil ambaye ni bwana kaka yetu Edha, ambaye alishajenga pale jengo, atatoa maelezo kidogo, na kwamba sasa ametuahidi pia kuendeleza.
Ndio.
Lakini pia kuna mashirika ya umma na yenyewe yamekushaanza kutoa fedha kwa sababu tulikusha launch kwa maana ya kuanza sambio hizi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kama nilivyosema awali kwamba ni lazima sasa uangalie mkondo wa maji ambao unaweza kusafirisha samaki vizuri.
Ndio.
Na kwa mantikio sasa bado tunazidi kupiga hodi zaidi kwamba mkono wa serikali peke yake hautatufikisha, lakini zaidi pia tunaomba mkono sasa wa private sector, wa watu binafsi kabisa, ili tuweze kushirikiana.
Ndio.
Lini kushirikiana huko? Ni tarehe 31 ya mwezi wa 8 2024 saa 12 jioni katika chakula cha pamoja pale Mlimani City, ukumbi wa Mlimani City.
We bwana wewe, we bwana wewe.
Kwa hiyo tumeandaa sasa fundraising day ambayo hiyo sasa tunakutana na wadau wote, na kwa mantikio, kwa maana Brother Hando anakuwepo kwa sababu ana historia hiyo,
Ndio. Ndio.
Sana.
Ndio.
brother yangu Diamond anakuwepo kwa sababu ana historia tayari hiyo, pamoja na wengine wote sasa wanakuwepo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunakutana pale kusema sasa mimi nitachangia simenti mifuko 10,000, mimi nitachangia mifuko ya simenti 7,
Sahihi.
Ndio.
kwa sababu tunahitaji hospitali hizi kuwa za kisasa kimajengo, kuwa za kisasa kwa maana ya human capital, wale watu sasa kama doctor hapa tupate sasa watu ambao ni wa kisasa,
Ndio.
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 lakini zaidi pia kuwa kwenye usasa kuhusu vifaa,
Ndio.
majengo, watu, human capital, infrastructures na equipments. Vyote hivi kisha kuwa kwenye usasa, maana yake tunakuwa tumeijenga hospitali nzuri.
Na Dokta
Bwana
Naam.
anataka kusema kitu naye.
karibu.
Mimi nataka kuongezea pale aliposema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa
Zungumza dokta.
Ndio.
kwamba hospitali yetu hii ni kongwe kweli kweli. Na hospitali ile jinsi ambavyo imekaa kwenye eneo ambalo ni katikati, inafikika sio tu ya watu wa Ilala wanaotoka Temeke, Mwananyamala, kwa sababu ni gari moja tu popote unashuka Ilala.
Sahihi kabisa.
Lakini jua kwamba Kariakoo ipo Ilala. Kwa hiyo watu wote ambao wanatoka nje ya nchi ya Tanzania, Malawi, wanaotoka Kongo, wanaotoka Komoro, wakifika kwa biashara, wakipata madhara yoyote, mahali pa kukimbilia kwa karibu ni Ilala. Kwa hiyo pale Amana tunatibu sio tu wakazi wa Ilala, tunatibu wanaotoka mikoani, tunatibu pia wanaotoka nje ya nchi. Na ni dhahiri kwamba tukiwekeza pale kutakuwa na tija kubwa sana. Sasa hivi hospitali ya Amana ina madaktari bingwa wasiopungua 28. Kwa upande wa wataalamu wa afya, serikali imewekeza sana. Tuna wataalamu kama 500 pale, ambao hawa sasa wakipata miundombinu sahihi inayolingana na uwezo wao wa kutenda, ni dhahiri kwamba wanaweza kufanya mambo makubwa sana. Kwa mfano sasa hivi tuna madaktari wa upasuaji 12. Tuna vyumba vya upasuaji ambavyo vinafanya kazi 4. Sasa hivi tunamalizia vingine 3. Lakini mahitaji yetu ya vyumba vya upasuaji ili kila mtu aweze kufanya kazi kwa hari inatakiwa zaidi ya vyumba 20. Na huwezi kuvijenga vyote kwa wakati mmoja. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alipofika pale siku ya uzinduzi, aliona mwenyewe kwamba ukijenga kaeneo kadogo tu, ukiambiwa gharama iliyotumika inaweza kuwa kubwa sana. Kwa sababu mashine moja tu ya dawa ya usingizi inafika karibu shilingi milioni 100. Kwa hiyo kama una room tatu, vyumba vitatu vya upasuaji, inamaanisha kwamba zile mashine tu ni milioni 300. Hujaweka mashine nyingine zozote zile. Kwa hiyo tunavyosema tunahitaji wadau watushike mkono, watuvushe.
Ndio.
Kwa kweli tunahitaji hivyo. Na kama Mheshimiwa Mkuu alivyosema, tunahitaji sasa kutoa ile mazoea kwamba serikali itafanya kila kitu.
Ndio.
Wasema kabla ya kujiuliza serikali imekufanyia nini, wewe jiulize umeifanyia nini.
Nini?
Na sisi wataalamu tuko tayari kutoa huduma kwa sababu tumesomeshwa kwa kodi zenu. Tunachotaka tu mtuwezeshe kuwa na mazingira rafiki na sahihi, tutoe huduma mnayoitaka.
Good morning. Habari za asubuhi.